KENYA'S Gold.
Habari za wakati huu ikikwisha titiga saa 12 Afrika Mashariki, ni raha kabisa. Tunatua taratibu katika kipindi ambacho unakienzi, kipindi ashirafu taifa la Kenya, uhuru wa aina yake. Kusoma kupitia kipindi hiki itakuwa ni raha ukishikilia kalamu yako na karatasi uandike ili utekeleze baadaye. Bila shaka tunasafiri katika maeneo mbalimbali, mabonde kwa milima, tunahakikisha tunakuletea makala mbalimbali, uchambuzi mkubwa kuhusiana na makala hayo itakwenda kwa dakika 60. Bila shaka hapa utasoma sana, ni darasani. Angalia picha ambazo zipo kwenye kiwambo chako, picha nzuri kabisa kuhusu miwa. Ni safari ambayo wewe ungependa kusoma. Yule mkulima ambaye sasa katika shamba lake unaona namna miwa yake ipo, alifanyaje? Bila shaka ni wiki ya pili sasa tukikwenda katika msururu wa miwa, na itakuwa raha kabisa wewe kusoma na sisi kadi tama tufike tamati, kwa sababu tunakuenzi, tunaamini wewe ni mwanafunzi tajika ambaye atasoma zaidi kupitia kipindi hiki. Niseme hivi, tutazame makala ambayo tumekuandalia siku ya leo. Habari za wakati huu, bila shaka nipo matembezini, nipo katika kaunti ya Nandi. Hapa nimekuja kumkuta mkulima ambaye anapiga shughuli yake. Angalia miwa yake imefika miezi kadhaa tangu ilipofyekwa, lakini sasa imechipuka. Safari hii inaanzaje na anafanya nini hapa shambani? Je, kupalilia inafanywaje? Bila shaka salia na mimi, soma kabisa. Bingwa, habari ya leo.
Salama sana.
Naomba sana ujitambulishe, utuambie jina lako na utuambie hapa ni wapi.
Okay, kwa majina ni Josephat Keter, mkaji wa Chemusoi, Tinderet, Nandi. Mimi ni mkulima najihusisha kwa kilimo ya miwa, mahindi, maragwe na horticulture, vitu kama nyanya, pia na vitu kama mboga, sukuma na mingineyo.
Good. Kile ambacho kinakusukuma ushiriki katika ukulima ni kipi ndugu yangu?
Ukulima ni mzuri. Ukulima ni nguzo ya maisha. Ukiangalia sasa kama saa hii kwa maneno kama ya miwa hii, miwa iko na faida. Ukizingatia ukulima, ukulima inaweza kukuinua kimaisha. Ukilinganisha miaka ambayo imepita na saa hii, naona kama imenifaidi. Ukiniona hivi sasa mimi ni mkulima mdogo, lakini imenisaidia kwa maneno ndogo ndogo ya hapa na pale. Kwanza kabisa nilionelea ukulima ya miwa, manake miwa ni kilimo mzuri sana ambaye imenisaidia kulinganisha miaka ambayo imepita na saa hii, naona kama imenisaidia. Naweza sukuma maisha yangu ya nyumbani kutokana na hii kipato ya miwa.
Wakati ambapo unaingia hapa ni mwaka gani, na je, wakati ule safari ilianza namna gani?
Hii shamba nimepewa na baba yangu. Nimeanza hii kilimo kwa 2012 sababu nilimaliza tu shule immediate venye nilimaliza tu shule nikaanza hii kilimo ya miwa.
Variety ambayo ulipanda ilikuwa namna gani, na je, variety ambayo iko hapa ni ipi, na shamba wakati huo lilikuwaje?
Shamba niliwachiwa na baba yangu, ngawaje haikuwa na mimea ndani. Sasa venye nilikuja hapa, kitu ya kwanza nilifanya, nilichukua trakta nikaanza kulima. Sasa venye nililima, nilitumia trakta aina ya Moldibo ambaye inaweza kuchimbua mchanga sehemu za ndani ambayo inaleta rutuba upande wa juu.
Okay.
Sasa venye nilifanya hivyo, nikasubiri baada ya almost one month, pia nikakuja na tractor aina ya Rija ambayo iko na jembe mbili. Nikaanza kupasua malaini ambayo unaiangalia saa hii. Sasa venye nilipasua hiyo laini, nikaendea mbegu, nikakuja nikachukua mbolea ya DAP 100 kgs, nikakuja nikapanda, nikakata mbegu nikaiweka. Manake hii miwa sasa unachukua miwa unapanga kwa laini, kisha panga kwa laini unaweka mbolea.
Good.
Kisha weka mbolea unafunika, unasubiri almost one month. Kisha shoot pia unakuja na mbolea aina ya Top Dress ya CN. Unakuja unawekelea kidogo kidogo, manake itakuwa imeshoot kidogo kidogo. Sasa unaiwekelea hiyo mbolea, alafu sasa unakuja unatupa tupa mchanga kwenye miguu zake.
Je, umevuna mara ngapi na wakati wa mavuno yenyewe unazingatia nini ndio usiharibu miwa?
Kwa mavuno nimevuna saa hii ni mara ya sita nikivuna. Mavuno kisha kata unangojea almost one month, hiyo magwege kishatoka unakuja unapalilia. Kikuja kupalilia unakuja unaweka mbolea aina ya Yara ama Falcon. Unakuja unaweka hiyo mbolea, unakuja unapalilia mara ya kwanza, unapalilia pia mara ya pili, pia unarudia mbolea.
Okay.
Alafu sasa ikishakuwa ndio unakuja sasa ku harvest.
Good. Turudi tena hapo kwa kupalilia. Je, kuna mbinu aina ngapi ya kupalilia miwa?
Kuna aina mbili ya kupalilia. Aina ya kwanza unaweza kutumia mikono ambayo ni jembe, na aina ya pili unaweza tumia tractor. Kuna tractor ambayo iko na utaalamu sana, aina ya rija ambayo haiwezi kuumiza miwa. Hiyo nini unatumia unaipalilia inamwaga mchanga kwenye miwa.
Okay. Ni utaalamu wa aina gani kwa mtu ambaye anaendesha ndio asije akakanyaga bwana, kwa sababu najua kuendesha tingatinga unaweza pata gurudumu linakanyaga miwa.
Huyo dereva ni dereva ambaye ako na uaminifu sana, ako na ujuzi ambaye anaweza kuingia kwa shamba na apalilie tu vizuri bila kuumiza mimea.
Ukilinganisha kutumia mkono na kutumia trakta, gani kwako ndio nafuu zaidi?
Ni mzuri utumie tingatinga, manake una break hiyo mchanga. Manake sasa ukisha harvest unapata kama mchanga sasa ni ngumu. Sasa unatumia tingatinga ndio unaiwezesha kuchimbua hiyo mchanga. Kisha sasa chimbua hiyo mchanga ndio inampa sasa mimea ikue sasa rahisi wakati wa kupalilia na mkono.
Wakati unarejea kwa mkono ni unaangalia nini ndio usiharibu tena mizizi ya mche wako?
Unatumia tu jembe kawaida hii. Wakati sasa unapalilia jinsi ambayo unaiangalia saa hii, tulipalilia tu na jembe, unachunga tu mimea, usichimbue mimea. Unaitupilia tu mchanga polepole.
Kwa bahati mbaya tuchimbe vibaya upate tumeng'oa mpaka mizizi, huwa mnarejesha namna gani na mnatunza mmea huo namna gani ndio mmea wenyewe upone?
Kurejesha sasa hiyo sasa itabidi sasa wakati sasa umevuna hii, sasa ndio unakuja sasa unaipanda sasa fresh. Sasa ndio unaipanda sababu ukishachimbua hiyo umechimbua. Kurudisha hiyo sasa ni ngumu.
Ile variety ambayo naiendea ni aina gani na tofauti ya varieties ambazo zipo huwa ni zipi?
Kuna hii sasa ambayo inaiangalia hii yenye niligusa hii ni 617 na kuna variety ya Brazilian. Na ukilinganisha kwa hiyo variety, mimi nilionelea hii sababu ni sama uhadi. Maana yake unafika kiwango zingine unapata kama ukame inaweza ingia. Sasa ukame ikiingia ndio unaonelea sasa hii variety sababu ni hardy, ni resistant. Na ukilinganisha na hiyo Brazilian, Brazilian kweli ni mzuri, ina machua haraka. Lakini sasa ukipata kwa wakati wa kiangazi, kwa kama mkulima unaweza pata shida. Manake ukame inaweza dhibiti.
Baada ya kupalilia, umesema mwezi mmoja baada ya kukata, sio?
Yeah.
Ni nini nafuata baada ya kupalilia? Angalia wale watu bado wanaendelea, lakini je, utarejea na nini baadaye?
Ukishakata, ukishavuna sasa na ngojea karibu one month, hiyo magugu hiyo ikishaingia unakuja unapalilia. Immediate tu ukishapalilia sasa unakuja na mbolea aina ya Top Dress. Sasa hiyo unakuja unaimwagilia kwenye miguu zake. Pia utasubiri karibu one month pia unakuja tena unakuja unapalilia. Ukishapalilia pia unakuja unarudia tena mbolea. Baada ya hapo sasa unasubiri almost 8 months hapo. Pia kama uko na uwezo pia unaweza kuja unarudia tena mbolea. Ikifika sasa hapo unakuja na spray. Unakuja sasa una spray ndani ndio hiyo magugu isitoke. Sasa ukisha spray baada ya 8 months unangojea.
Mtu atajiuliza umuhimu wa kupalilia miwa ni upi?
Umuhimu wa kupalilia miwa unaichunga sababu sasa hiyo magugu hiyo mimea hiyo nini hiyo isiharibu mimea.
Na wakati sasa umeweka mbolea, unaweka mbolea kama umeipalilia, ndio uchunge hiyo mbolea isikuliwe na hiyo magugu hiyo.
Faida wakati moja kwa mtu ambaye amezingatia hayo yote umeyasema huwa ni tofauti namna gani kwa mtu ambaye hajazingatia yeye?
Kwa mtu ule mwenye amezingatia maneno ya kuweka mbolea, umeipalilia vizuri, imeng'ara mzuri, na ule mwenye hajanini, mapato yake haitalingana. Maanake kwa miwa sasa hii tunaifuata vitu naita tonnage. Sasa wakati navuna kwa hii ekari moja yangu hii, labda sasa napata almost 40 tons. Na ule mwingine mwenye hajaigusa, hajaiweka mbolea, hajaipalilia, unaipata kama anapata hasara, manake atapata almost 20 or 25 tons.
Je, kuna uwezekano wa kujua kwamba mmea wangu umezeeka wakati unapalilia?
Hata sasa kama hii naona sasa hii sasa ndavuna ya mwisho. Manake sasa ukiangalia hivi nimeivuna sasa, hii ni mara ya 7 nikivuna. Sasa kwa unaiangalia tu sasa unaanza unaangalia hiyo space sasa imeanza kutoka. Na maanisha sasa hii miwa imeanza kuzeeka. Sasa inahitaji pia ukuje ubadilishe, uanze sasa kupanda ingine fresh.
Okay. Je, wakati mwingine wakati wa kupalilia unakuta kwamba miwa imeanza kuextend kupita kiwango ambacho kilifaa kuwepo, huwa mnafanya nini kufanya kama kupunguza?
Ukishapata sasa imeanza kuextend hivyo, labda kama sasa hauna uwezo wa kurudia fresh one, unaweza piga unapiga hiyo gaps. Unaiweka tena mbegu ingine ndio kusudi sasa ufunike hiyo gap.
Je, hiyo replacement huwa inafanyika pia wakati wa kupalilia?
Replacement sasa ukitaka sasa hiyo replacement unaifanya immediate ukivuna. Before sasa tuseme 2 weeks unakuja unafanya hiyo replacement. Manake hii zingine sasa hii wakati sasa inaanza kushoot, ina shoot pamoja na zile zingine yenye umepiga na repair.
Bingwa, najua kwamba wewe ni mdogo katika sekta hii ya miwa. Hadi kufikia sasa umevuna mara 7. Unaona namna gani sekta yenyewe kwako na unatarajia future ikae namna gani?
Naona sasa future yangu naona inaenda kuendelea mzuri, manake venye nilikuja nikaguza hii miwa, miwa imenisaidia sana. Manake nimepata kama wadogo wangu walikuwa shuleni, nimeitumia hii miwa kuwalipia school fees. Sasa naona kama inanifaidi sasa hapo mbeleni. Manake sitakuwa sasa na maneno ya school fees. Sasa ndakuwa tu naigusa sasa nafanya naye mambo yangu ingine, labda kuongeza vitu zingine ingine hapo.
Ndugu, wakati moja unapalilia na unagundua kwamba miwa yako imekutwa na magonjwa, utafanya namna gani ili kukwepa kutokea magonjwa? Na je, magonjwa kupata mara ngapi kwa shamba?
Nikigundua labda sasa ugonjwa imetokea, kitu ya kwanza naweza fanya, naweza kukimbilia ule mwalimu wa kilimo ambaye sasa ako na mtaalamu ndio akuja anisaidie. Unaweza tumia dawa kuspray, ama sasa ukishaangalia sasa imeharibika, sasa huwezi kunini, ndio unakuja sasa unapindua, sasa unapanda ingine fresh.
Yule agronomist huja mara ngapi katika shamba lako?
Agronomist sasa inategemea, labda sasa wakati sina shida hawezi kuja, lakini sasa wakati nimeona sasa shida ndio naweza kukimbilia kwenda kumuita.
Je, kuna mtiririko wa information kwa watu ambao wanapanda miwa kufahamu kwamba lazima wakuwe na mtaalamu wa shamba?
Kwa mara ya kwanza labda sasa kwa mtu ule mwenye amesomea maneno ya agriculture, manake sasa huyo sasa ndiye anaweza kukusaidia kama mkulima, ndio uanze sasa kuendeleza hiyo ukulima yako.
Okay. Katika eneo hili kwa asilimia ngapi ndio tunaona vijana wakijikita katika shughuli ya miwa?
Tuseme sasa kwa asilimia ya 60, manake wazazi wengine sasa unajua bado hawajapea hiyo nafasi vijana wafanye kazi. Wazazi wengine bado unaona sasa wazazi wenyewe ndio bado wanashikilia. Lakini kwa vijana ni asilimia tu 60.
Na unaonaje kwa wazazi ambao bado wewe ulipewa, unahisi na namna gani kwa vijana wengine?
Mimi venye nilipewa na hizi vizuri sana, manake imenisaidia kwa mambo yangu ya hapo na pale, imenisaidia, nimeweza kufanya shughuli ya hapa na pale.
Wakati umetaja ukasema kwamba umevuna mara kadhaa miwa yako, huwa unapeleka wapi?
Mara ya kwanza nilipeleka kwa West Kenya. Kulingana na hapa weighbridge zao zilikuwa karibu na mimi hapa. Nikaipeleka tuseme mara mbili hivi.
Baadaye sasa hiyo weighbridges ya West Kenya ikakuja wakafunga. Sasa venye walifunga, wakakuja na kampuni ya West Valley na Kibos. Sasa kulingana na mimi sasa nikaonelea nikasema wacha nipeleke kwa Kibos Sugar Company.
Kuna urahisi wa aina gani wakati tunakuta kuna weighbridge?
Kulingana na Sugar Company wako na vifaa ambayo inaweza kusaidia mkulima. Tuseme sasa wakati sasa umeharvest miwa yako, wao wenyewe wanakuja na hiyo matrakta yao, wanakuja wanapeleka kwa hiyo ma weighbridge zao, wanapima. Kisha pima sasa ndio unakuja sasa unapata hiyo mapato yako hiyo.
Bingwa, maelezo yako mazuri kweli, lakini ningependa sana unifunze namna ya kupalilia. Angalia mabingwa wanapalilia vizuri kabisa. Sasa nifunze sasa.
Sasa kwa kupalilia miwa, kitu ya kwanza ukuwe na mpini ambayo ni mrefu kidogo, ambaye sasa itakusaidia isikukatekate kwenye mikono.
Okay. Okay.
Ama labda unaweza valia masare yenye ambayo ni mkono zao ni mrefu ambayo itakusaidia. Ya pili ukuwe na jembe ambayo ni sharp.
Okay.
Sasa ndio wakati sasa unaingilia sasa kupalilia, unaipalilia ukiichunga sasa hii usichimbue miwa. Sasa unaweza palilia sasa ambayo sasa unaiangalia hivi natupa tu mchanga polepole. Pia ukipata kama magugu ziko ndani unatoa tu hivi ukitupa tu kando. Unapalilia tu sasa hivi.
So swali langu lingine, unapeleka udongo ukaja karibu.
Unapeleka udongo kwenye mimea sasa. Ambao sasa mvua ikinyesha, mvua isiharibu mimea. Ukipata kama magugu ziko ndani kama hii sasa, hii unaitoa tu polepole, unaitoa polepole, alafu unaitupa tu kwenye katikati hapo. Hapo sasa unapalilia tu sasa, unatupa tu mchanga.
Je, tunahitaji mbolea wakati huu tunapalilia ndio tufunike nayo?
Jinsi ambao sasa unaiangalia kwa saa hii, hii miwa sasa iko na 4 months tangu ni kate. Sasa saa hii venye naipalilia hivi, immediate tu nikimaliza kupalilia ndio nakuja kuiwekelea mbolea aina ya top dress, ambayo ni CN.
Okay. Sawa sawa.
Sasa ndio unakuja unaimwaga kwenye mimea sasa, ambayo sasa ndio itasaidia wakati unavuna unapata tani yako kama iko juu.
Okay. Huwa nasikia kuna mbolea inaitwa urea. Je, hiyo ni aina gani sasa?
Sasa urea kweli iko, lakini sasa hiyo unakuja unatumia wakati imefika kiwango ya almost 8 months.
Oh.
Sasa ndio unakuja unaimwaga hiyo sasa aina ya urea. Hiyo ni final stage.
Sawa.
Hiyo ni final sasa stage ya miwa.
Okay. Ndugu, mimi nakupa mkono kwa sababu umenifunza vizuri na nafurahi sana. Kwa mtazamaji ambaye amenifuatilia, naomba tu niachie peke yangu nipige hii shughuli waone namna umenifunza. Unaona?
Hapo iko sawa.
Yuko fresh eh?
Hapo tu sasa unatoa tu hiyo magwegwe yenye iko hapo ndani unaitupa tu kwenye katikati ya mtaro.
Good one. Mwalimu amenipeleka vizuri kabisa namna tunafanya hivi. Shughuli nzima ni kuhakikisha kwamba mmea wetu haukutwi na magugu kunradhi. Kwa sababu ya nini? Kwekwe ikija hapa itakuwa ngumu sana kwa miwa kupata vyakula vyake. Rutuba haitakwenda sawa kabisa, magugu yatamaliza vyakula vyake. Na bila shaka angalia kule nyuma, mabingwa wako shughulini, na shamba lenyewe utakapoangalia ni kwamba shamba safi kabisa. Safari imekuwa raha, tumezungumza na umesoma bila wasiwasi.